Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wakati Umoja wa Mataifa unasisitiza wanaume kuambatana na wenza wao wanapokwenda clinic wakati wa ujauzito, mkazi mmoja nchini Tanzania azungumzia maneno ya kebehi yanayokatisha tamaa wanaume kufanya hivyo.
Walikuwa wananicheka sana, wananidharau sana na kuniona mjinga kwamba mimi nimeegemea kwa mke wangu kama mke wangu kanitawala.
Leo katika mashinani tutaelekea nchini Kenya kusikia kuhusu kampuni ya BOC Kenya wanavyookoa maisha kwa kuchakata hewa. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 15 ya mwezi Julai mwaka 2025, siku ya kimataifa ya stadi za vijana, na mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina, lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Selina Cheropon.
Takriban Wapalestina 900 wameuawa katika wiki za hivi karibuni huko ukanda wa Gaza, eneo linalokaliwa kimabavu na Israeli, wakihaha kupokea chakula. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Tamen Al-Khetan amewaeleza waandishi wa habari Geneva, Uswisi kuwa watu 974 kati yao waliuawa wakiwa kwenye maeneo ya mfuko ya kiutu wa Gaza GHF unaoendeshwa na Israeli na Marekani. Wakati huo huo, Bwana Al-Khetan amezungumzia mauaji yanayoendelea Ukingo wa Magharibi ikiwemo Yerusalemu Mashariki akisema,
The youngest victim, 2-year-old Layla Al-Khatib,
mwathirika mdogo zaidi ni Laila Khatib mwenye umri wa miaka 2. Alipigwa risasi ya kichwa na jeshi la Israeli akiwa nyumbani kwao kijijini Ashuhada.
the village.
Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia Wapalestina UNRWA limeelezea hofu yake kubwa juu ya kuendelea kuuawa kwa raia wanaosaka chakula huku utapiamlo mkali ukisambaa kwa watoto. Na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya stadi kwa vijana, Sang-Hon Lee, mkurugenzi wa ajira na sera katika shirika la Umoja wa Mataifa la ajira, amesema,
We must make sure that young people are equipped with skills
lazima tuhakikishe kuwa vijana wanapata ujuzi ambao ni wa maana, unaoweza kutumika katika mazingira mbalimbali na unaotambuliwa na waajiri.
by employers.
Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Selina Cheropon kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, tutaelekea nchini Kenya. Salia papo hapo tafadhali. Pitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Vifo vya wajawazito vimekuwa wimbo wa huzuni usiokoma kusikika kwenye masikio ya binadamu, hususan nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Moja ya sababu ni wajawazito kutohudhuria clinic, na zaidi ni pale wenza wao wanapokuwa hawaambatani nao. Umoja wa Mataifa unasema kuambatana na mwenza kunaweza kupunguza idadi ya vifo vinavyoweza kujitokeza. Je, mantiki ni ipi? Ungana basi na Evarist Mapesa aliyefuatilia mkazi wa wilaya Sengerema mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, aliyevunja desturi ya wanaume na kuambatana na mkewe. Kwako Evarist.
Jafet Mbogo na Lucia Stefano walifanikiwa kuwa na tunda la tumbo waliloleta duniani. Ni kichanga. Safari ya kumkaribisha mgeni huyu ilikuwa ya kupendana na kujaliana, lakini asili ya mtu haifutiki kwa sabuni.
Ni ile dhana potofu tu kwamba mwanaume hawezi kwenda kliniki, anayekwenda kliniki ni mwanamke. Lakini kumbe Unapokwenda na mke wako kliniki, mnafundishwa mambo mengi ambayo we mwenyewe yanakusaidia katika maisha yako pale nyumbani wewe na yeye. Nilikuwa nampeleka mke wangu kliniki kwenda kujifunza zaidi na kupata faida ambazo niliziona ziko huko tofauti na kutokwenda kliniki.
Faida gani?
Mfano, mtaambatana na mke wako ambaye watu wa afya wanakuambia mwende pamoja, kuonyesha upendo, kuonyesha ushirikiano na zaidi kumpa hamasa mwenzio kama mkeo na yeye akutambue kama mmeo, ambacho ni kitu kigumu sana kwa jamii yetu, wanaume walio wengi kuweza kufanya hivyo.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA za Aprili 2025, wanawake 712 hufariki dunia kila siku wakati wa ujauzito ama kujifungua, ikiwa ni sawa na kusema kila baada ya dakika 2 mjamzito mmoja hupoteza maisha. Ili kupunguza hali hiyo, wataalamu wa afya wamekuwa wakisisitiza wajawazito kwenda kliniki na wenza wao. Grigori Dismas ni muuguzi msaidizi katika zahanati ya Nyamatongo.
Umuhimu wa wote wawili kuhudhuria kliniki, hasa mama na baba. Kwanza huwa tunatoa elimu ya afya hasa kwa upande wa mama, ambayo elimu hiyo inahusisha hasa dalili za hatari kwa mama mjamzito. Pia kwa upande wa baba humsaidia baba kupata uelewa zaidi juu ya majukumu yaliyo mbele yake.
Moyo wa mama hushiba mapenzi hata kabla ya mtoto kunyonya, na hii ilijidhihirisha kwa Lucia Stefano.
Mimi nilimshauri mume wangu kwamba twende hospitali kwenye kituo cha afya kwa sababu ni utaratibu ambao umepangwa na afya kwamba twende na wenzi wetu. Kwa kweli nilifurahi na yeye pia alifurahi kwa sababu hakushtuka. Kwa sababu sio mara yake ya kwanza, huwa tunaambatana naye nikiwa napata ujauzito, tunaongozana tunaenda wote. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana nilipoambatana na mwenzi wangu kuelekea hospitali, nilijisikia mtu wa amani kabisa yani. Nilijawa na bubujiko la furaha kabisa kwa sababu ni wachache ambao wanaotembea na wenza wao wakiwa wanaelekea hospitali.
Utamaduni wa wanaume kuwapeleka wake zao kliniki bado ni changamoto kutokana na imani potofu zilizopo katika jamii. Lakini elimu aliyoipata kupitia shirika lisilo la kiserikali la Aman Girls lililopo mjini Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ilitosha kuzifuta fikra hizo.
Walikuwa wananicheka sana, wananidharau sana na kuniona mjinga kwamba mimi nimeegemea kwa mke wangu kama mke wangu kanitawala. Kwamba mimi nimekuwa na ile dhana ya ujinga kwamba mwanamke siku zote huwa yuko chini ya mwanaume, wakati ni jambo la kawaida katika maisha tulionayo sasa hivi.
Na maneno gani ambayo unakumbuka ambayo yalikuwa ni ya karaha?
Ya kwamba wewe bwana utakapoenda na mke wako, wewe ndio utaonekana kwamba wewe ndio kakuoa. Unakuwa hauna sauti ndani, hausemi lolote, na yeye anakuwa na jeuri.
Yalikuwa yanakuumiza kwa namna yote?
Yalikuwa yananitesa kwa kweli, lakini baada ya kupata elimu, mtaalamu, baada ya kupata elimu kwa kweli niligundua kwamba kumbe wao ndio wako kwenye zama za ujinga.
Serikali ya Tanzania imeweka utaratibu kwa wanawake wajawazito wanaoenda kliniki na wenza wao kupewa kipaumbele wakati wa huduma, lakini bado kumekuwa na mwitikio mdogo kwa wanaume kuwapeleka wake zao.
Ni mawazo tu potofu ya watu kwamba kuongozana mke wako utakuwa ni ulimbwata au ni si kukosa IQ, si kukosa uwezo wa kufikiri. Ni huo kuongozana mke wako ni moja ya upendo.
Sababu kubwa naweza nikasema ni hiyo, uchovu wanaoweza kupata kazini na muda ambao wanahitaji kupumzika pia waweze kurudi tena kwenye majukumu yao.
Mara kadhaa serikali ya Tanzania Imekuwa ikiendesha kampeni mbalimbali za kuhamasisha wanaume kuwasindikiza wake zao ili kujua maendeleo ya mama na mtoto. Je, kuna faida gani kwa wanaume kuwasindikiza wake zao kliniki?
Kitu cha kwanza ni kutambua afya zao. Tunaamini kwamba mama akija na baba kliniki huwa kuna vipimo tunavifanya kwa mama na kwa baba, ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi, upimaji. Pia tunapima magonjwa ya zinaa. Lengo ni kumkinga mtoto aliyoko tumboni. Pili, tunatoa elimu kama nilivyosema awali ya baba lazima aelewe dalili za hatari pia kwa mama, ambazo mama anaweza kupata dalili za hatari, mzee akiziona, mama anaweza kuona hii sio dalili ya hatari, lakini mzee tayari anauelewa na anachukua hatua.
Shukran sana Evarist Mapesa kwa mada hiyo kwa kina, na hongera Jafet Mbogo kwa kuchukua hatua madhubuti. Na sasa ni mashinani, tunakupeleka jijini Nairobi, Kenya, ambako kupitia video iliyoandaliwa na washirika wetu Radio Domus tunamsikia Dennis Mabuku, mkuu wa idara ya usalama, afya, mazingira na ubora katika kampuni ya BOC Kenya. Dennis anaeleza jinsi wanavyoichakata hewa ya kawaida na kuisafisha ili kupata hewa safi ya oxygen kwa ajili ya matumizi ya hospitali na mabaki mengine kwa ajili ya matumizi mengine ya viwandani.
Kampuni yetu ni kampuni inafanya kazi ya kuunda oxygen. Oxygen tunaunda ni ya hospitali, ya medical oxygen. Na hiyo medical oxygen inatumika kwa wagonjwa wale wenye wako na shida ya kupumua. Napeana mfano mzuri kama COVID-19. COVID-19 ilikuwa ukiwa na hiyo COVID inafika mahali unashindwa kupumua, unaekelewa oxygen. Sasa ile oxygen sisi ndio tunaunda. Ukiangalia kwa hii hapa mahali nimesimama, percentage ya oxygen hapa ni 21 point, let's say 21%. Hii hewa iko na nitrogen ndani, sisi tunaichukua, tunaitap na tunaitoa oxygen peke yake 21%, alafu tunaifanya inakuwa 99.9% pure. Sasa hiyo oxygen inatumika kwa hospitali. Alafu pia kuna nitrogen pia inatoka pale. Nitrogen ndio rahisi kuunda kwa sababu iko na mingi percentage. Kutoa nitrogen inakuwa rahisi, tunatoa pale, bado tunaunda na tunaweka kwa mtungi.
Shukrani kwa Dennis na wote wanaotumia ujuzi wa kidijitali na rasilimali asilia kutatua changamoto za leo. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi la leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.